Kama vile ambavyo Yesu alikuja kubadilisha historia za watu, ndivyo na wewe Mungu anataka kukutumia kubadilisha historia za watu wengine. Ndivyo ambavyo Mungu anataka kukutumia kubadilisha historia ya ukoo uliotoka, historia ya nyumba uliotoka, historia ya mahali ulipoolewa, historia ya mahali ulipooa. Mungu anataka kukutumia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka hili. Kuna mfumo wa maisha ambao Mungu alikuwa ameuandaa kwa ajili ya mwanadamu. Kuna aina ya maisha ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia kwa ajili ya mwanadamu. Kuna historia ambayo Mungu alikuwa ameitengeneza iliyokuwa ni nzuri kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu alipoingia duniani, alipokuja kwenye ulimwengu, alipoishi, alipewa maelekezo na maagizo ambayo Mungu alimpa. Akaasi yale maelekezo, akaacha kufuata yale maelekezo na yale maagizo. Kilichotokea kikabadilisha ile historia ambayo Mungu alikuwa ameandaa kwa ajili yake. Maana yake ni kwamba mwanadamu alipoasi alibadilisha mfumo wa maisha ambao Mungu alikuwa ameukusudia kwa ajili ya mwanadamu. Ule mfumo ulipobadilishwa, ule mfumo ulipoharibika, Yesu Kristo anaporudi anakuja kurejesha ule mfumo ambao Mungu alikuwa amekusudia mwanadamu aishi kwenye huo mfumo.